يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Ni mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao kitabu cha Qur'ani tukufu kimeteremshwa ndani yake. Ni mwezi ambao Malipo ya kusoma Qur'ani huwa ni maradufu kuliko miezi mingine. Huyu anayesoma hapa Qur'ani sio mshiriki wa mashindano ya Qur'ani tajwidi, la hasha. Huyu ni Mheshimiwa Zainab Abdallah, mkuu wa wilaya ya Muheza Tanga, na mke wa Mheshimiwa Juma Aweso, waziri wa maji. Licha ya kuwa ni kiongozi na mama wa familia na majukumu mengi aliyonayo, hali hizo hazijamfanya kutoijua Qur'ani tukufu.
لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Video hiyo ya Mheshimiwa Zainab Abdallah, mkuu wa wilaya ya Muheza Tanga, ambayo ameiposti katika ukurasa wake wa Instagram, ambayo imevutiwa na wengi miongoni mwa wale ambao wameiona na kuisikiliza. Baadhi yao walikuwa na maoni haya: chakula cha nafsi at Quran. Masha Allah, Mheshimiwa, Allah akupe kheri insha Allah. Nafarijika kuona kiongozi anayejua dini yake, hakika ni faraja kwa wanaomzunguka. Allah akupe kila la kheri, muhimu zaidi ni afya. Karibu kwenye mashindano ya Qur'ani, herufi moja thawabu 10. Al-Hikma Foundation chini ya Al-Habib Sheikh Kishki. Masha Allah, Zainab Abdallah, hakika umeisoma kutoka moyoni. Hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni ya watumiaji wa mitandao ya kijamii ambao wamebahatika kuiona video ya Mheshimiwa Zainab Abdallah akiwa anasoma Qur'ani tukufu. Video hiyo ambayo ameambatanisha na ujumbe usemao kutoka katika aya ya Mwenyezi Mungu, mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa ndani yake Qur'ani kuwa ni uongofu kwa watu na hoja zilizo wazi za uongofu na upambanuo. Surat Al-Baqara aya 185. Ni Mheshimiwa Zainab Abdallah, mkuu wa wilaya ya Muheza, Tanga, Tanzania. Je, ungependa kumuona kiongozi gani au mheshimiwa nani akisoma Qur'ani tukufu ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani? Tafadhali mtagi kwenye comment na mtumie challenge hii. Asante, naendelea kufuatilia Khidma TV.
Usiache kulike na kucomment na kusubscribe katika chaneli yetu kwa mengi zaidi, mawaidha na nasaha mbalimbali kutoka kwa mashehe mbali mbali. Asante.